E bwana, hebu chukua device inayo access internet alafu ushuhudie jinsi mtu mzima Harmonize aka Mnyama Tembo anavyokabwa koo na Rayvanny aka Chui kutoka WCB Wasafi. Harmonize na Rayvanny wote awali walikuwa chini ya record label moja, japo Harmonize aliwahi kuingia na kuwa msanii wa kwanza kuzindua record label hiyo, na baada ya muda mchache Rayvanny alisainiwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Harmonize nao yuko kivyake, I mean anajisimamia mwenyewe na pia anasimamia msanii mmoja anaitwa Ibra katika record label hiyo ya Konde Gang. Kutoka kwa Harmonize kumewafanya wasanii hao wawe na ushindani mkubwa tena wa waziwazi kabisa, ila sasa hali inataka kuwa ngumu kwa Harmonize ambaye yeye ndiye alitangulia katika industry ya muziki huku Rayvanny akifuata nyuma. Hasa kwa upande wa mashabiki, Harmonize alimtangulia Rayvanny, lakini sasa hali sio shwari kwa Harmonize, kwani msanii wa muziki kutoka record label hiyo aliyoihasi, I mean WCB, na msanii huyo ni Rayvanny, amemfikia idadi ya wafuasi. Rayvanny amefikisha jumla ya subscribers milioni 1.64 akifikia idadi ya Harmonize ambayo ni hiyo hiyo milioni 1.64 na kufanya utofauti wao sasa kuwa ni idadi ya watazamaji tu katika mtandao huo wa YouTube. Chaneli ya Harmonize imetazamwa na watu zaidi ya milioni 373.9 huku Rayvanny akiwa ametazamwa na watu zaidi ya milioni 296.1. Lakini mtu mzima, rais wa WCB Wasafi, Mnyama Simba toka mbuga ya Tandale, Diamond Platnumz, yeye bado ni mwamba kwao, bado ni mwalimu kwao, kwani anadhihirisha kwamba yeye ndiye aliwaleta kwenye industry ya muziki wasanii hao wawili, Rayvanny na Harmonize. Yeye anaongoza kwa kuwa na wafuasi milioni 3.4 huku akiwa ametazamwa na wafuasi zaidi ya milioni 954.6. Je, Rayvanny kumkuta Harmonize inaashiria nini? Harmonize anashindwa kujisimamia mpaka wafuasi hawaongezeki au management ya sasa haiko hai ya Harmonize? Tuandikie katika comment section mtazamo wako, lakini kama ulikuwa unaangalia bila ya kusubscribe, fanya hivyo sasa, kwani ni rahisi. Gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele itakayojitokeza. Ukifanya hivyo utakuwa unapata kwa urahisi na haraka habari na matukio yanayopandishwa hapa, simulizi za kusimua, makala za afya na habari za burudani.